Simba hawezi kufunga goli moja moja. Simba anafunga goli nyingi. Ina maana kila mchezaji ataondoka na goli lake. Umeona? Kwa hiyo moja moja hakuna.
Performance kwa ujumla unaizungumziaje?
Leo haikuwa sawa, leo haikuwa sawa, performance ilikuwa mbaya. Unaweza kusema kwa sababu gani, lakini timu unajua imeingia lini na wametoka Ulaya, hali ya hewa ya Ulaya na hii hapa tofauti, huwezi kulaumu hiyo. Umeona bolu haijapigwa ile biriani, ile mpira utembee kama nyoka, hatujaona leo, lakini uzuri pointi tatu tumezipata, basi tunashukuru. Hapa wataingia tena mazoezini kwa ajili ya kwenda kumhukumu tena Dodoma Mji.
Bwana, sabu ya Chama imeibua mijadala.
Inaweza ukawaona watu wasiojua mpira wakaingilia ingilia sana hiyo taaluma, kwa sababu wao jana hawajakuwa mazoezini. Unajuaje labda aliumia? Na Chama unajua ndo kipenzi cha wanasimba, umeona, na playmaker wa wanasimba, lakini pia yuko mwenzake Saido. Ndio maana ukaona hata alivyotolewa yeye Saido akawa anafanya kazi, lakini wangekuwa wote wawili wangefanya. Kwa hiyo inaweza kwa jana, lakini leo akajaribu kumuonyesha, akamuona anakwepa kwepa baadhi ya vitu, akaona asije akaumia kabisa, mwache arikave. Kwa hiyo yale ya ndani wanajua benchi la ufundi, kwa sababu kama kulikuwa amemtoa tu kumuona kwamba amekosea, na hakika Mgunda angemwambia huyu Chama ala kama akakosea, we muache, mpe tu muda, atakachokufanyia we mwenyewe utarizika, kwa sababu Chama wakipungua kama vile yeye anaweza kuwa na watu watatu au wanne wote wake yeye, alafu wale wanaokuwa mbele sasa anapiga assist anafunga. Kwa hiyo kutolewa kwa Chama, mashabiki wasinungunike, kwa sababu hawajui lilotokea huko kwenye benchi la ufundi. Kocha hawezi kufanya hivyo, kwa sababu tumemuona huko alipokuwa anacheza Ulaya, ameassist, tumeona wote, tumeona zile clip, umeona, na assist moja akatoa Saido. Ina maana wale ndio watu ambao wanahakikisha Simba wanapata magoli mengi. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, tumwachie kocha kwenye ufundi wake. Kocha msaidizi yupo, anajua kwamba Chama ana nafasi gani pale, lakini Simba kubwa kuliko mchezaji yoyote, ndio maana ukaona tumepata ushindi.
MZARAMO, goli la pili la Mbeya City ambao Aishi Manula ni kama alipotea hivi na ule mpira limezua pia minong'ono kidogo, kama Aishi kamechoka labda safari mambo mengineyo. Kwako wewe lile goli la pili la Mbeya City unaweza ukasema nini?
Kiufupi Aishi Manula ajirekebishe baadhi ya vitu. Mashabiki wake tuko wengi, lakini baadhi ya mashabiki wanaweza kushuka kwenye gari yake kwa sababu ya kuwa makosa kama yale ya ajabu ajabu, kwa sababu hii ukifanya, ukiangalia mechi ya mwisho ile pia tuliocheza hapa, uliona kabisa akachukua mpira akamtemea mtu, mtu akafunga. Kwa hiyo awe makini anapokuwa langoni. Kwa hiyo akiwa anafanya vile atapoteza baadhi ya mashabiki, kwa sababu yeye ndio tunayemtegemea Aishi Manula, ndio Tanzania One. Sasa asijione tena kashakuwa naniu, zile dharau aache. Kwa hiyo kama ataacha, mashabiki wote bado wataendelea kumpa support Aishi Manula.
Wa usajili wa wachezaji wapya klabu ya Simba hawajaonekana uwanjani, lakini tayari majina mapya yameingia ndani ya kikosi cha Simba. Ukiacha Saido Ntibazonkiza tu yuko sawa dogo, lakini pia yupo striker kutoka TP Mazembe kutoka Lebanoni kwa mkopo. Kwa kuitazama Simba yako chini ya kocha mpya na sajili mlizofanya, unaiona mbio, unaona wapi mbio za ubingwa na mbio za mashindano ya Afrika?
Tunapoelekea sasa hivi, unajua Simba imesajili kwenye matakwa ya mwalimu ambayo tulikuwa tuna tatizo na mtu wa ndani pale, lakini tulikuwa tuna shida pia ya juu pale. Kama unaona Muzamiru na Kanuti akiumia mmoja, kuna kuwa na shida pale. Mechi nyingi tulizopoteza kwa sababu ya mmoja kumisi. Kwa hiyo ina maana sasa hivi tumesajili striker, mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo sisi hatuwezi, mfano wamekuja juzi tu alafu leo wapange. Sie kikosi chetu sio kama cha wenzetu kaukankuvae. Leo unamuona mwingine yuko huko kwao kwa mama yake anafanya birthday, huku anasema ana shughuli ya familia, alafu na nyewe wenyewe mnamnunia, alafu mwingine sijui yuko wapi wapi, si hatuna. Kwa hiyo wao wenzetu kama wamefanya hivyo, mtu kaja leo na basi kesho kaingia, wao kikosi chao kaukankuvae. Kwa hiyo Simba ina kikosi kikubwa, ndio maana ukaona hata Chama leo kaambiwa pumzika kwanza, hebu ingia sako kamalizie shughuli. Kwa hiyo ina maana sie kikosi chetu sio hiyo, ina maana kikosi chetu ni kipana, wachezaji wapya wote watakaa na mwalimu, protocol ya kimpira itaendelea. Watakaa mazoezini, wataangaliwa, wanafaa kuanza, basi wataingia kwenye kikosi cha kwanza. Hawafai kikosi cha kwanza, basi watatusubiria, lakini watakapopata nafasi wafanye vizuri. Unaona leo kina Kiombo Kibu Kila siku mwalimu anawapa nafasi, lakini pia wanajaribu kurudi walipotoka. Kwa hiyo mimi nawaambia tu kama wako wawe makini uwanjani. Simba tulishapitwa na masweka kama hao. Ina maana wanachotakiwa kufanya wajitume kwa hali na mali, watengeneze umakini. Makocha wote wanajitahidi, wanawapa nafasi. Kwa hiyo wanapopewa nafasi basi waitendee haki na sio kuwa wanakwaza mashabiki.
Kennedy Musonda.
Kennedy
Musonda. Ulivyomuona kwa mchezo wake wa kwanza klabu Yanga dakika 20, mwenzenu huyo. Utani wenu imeanza, mashine mpya imeanza, ulivyoiona ndio kwa Nkuvaya ama vipi?
Nimeangalia nikaona yale ya Yipe yamejirudia. Maana niliona imewekwa sehemu faulo, nikashangaa hii kapiga banana chopu au kapiga cutting au kapiga nini. Ile ngoma ilipigwa urefu wa mnazi kutoka golini. Kama unalipima goli lile unaweza kuweka magoli matano ndio ule mpira ulipopita. Sasa unakusudia alilenga goli au alibutua tu. Kwa hiyo tumeyaona yale mambo ambayo yaliyokuwa yanatokea kwa kina Yipe ndio tunayoyaona ile, lakini hatukuona kitu cha ziada ambacho kilichoendelea. Kwa hiyo tunaona kule kule wamerudi walipotoka, wanaowachagua wote watamtegemea Mayele kuliko mchezaji yoyote.
Sawa, kipenzi cha kocha Kibu D, Kibu Dennis, wanasimba anasema inatosha. Baadhi ya mashabiki.
Mshabiki hawezi kusema hivyo. Kocha anatakiwa yeye mwenyewe kuangalia. Unajua kocha mpya na yeye ana bahati yake. Kila kocha anajua anamjenga vipi. Anajua anamjenga vipi mchezaji wake. Kwa hiyo nina hakika kwamba anaweza kumjenga akawa vizuri, lakini kama kocha alivyomuona angeona anatosha basi kwa sababu ana kila kitu, lakini shida yake kupoteza mipira, lakini shida yake kutokuwa makini kwenye goli. Lakini kila kitu anayo, kupiga chenga anaweza, kukimbia anaweza, nguvu za miguu anazo, anapiga miguu yote yote. Kwa hiyo kila sifa anayo. Hata ningekuwa kocha mimi ningeendelea kwanza kumtumia, kumuona ana mwelekeo gani. Ningeona hanifai, basi nitamwambia huyu mpelekeni mwingine akajiulize, alafu baadaye kama inawezekana mkataba wake bado upo, basi tutaendelea naye.
Neno moja.